Hey, karibu katika chaneli yangu ya myskilltech. Skilltech ni chaneli ambayo inakufundisha masuala ya teknolojia. Skilltech ni chaneli ambayo inakufundisha namna gani unaweza ukajiajiri kupitia teknolojia. Yaani chaneli hii ni bure, haina malipo, haina matangazo. Lengo la chaneli hii ni kukuwezesha wewe kufahamu masuala ya teknolojia. Unawezaje ukatengeneza kipato, unawezaje kujiajiri kupitia teknolojia. So vile vile tuna website ambayo inahusiana na channel hii ambayo ni website ya channel hii. Kama wewe sio mpenzi wa kuangalia video, ni mpenzi wa kusoma, unaweza ukaclick down, kuna link ambayo nimekuwekea itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya channel hii. Unaweza ukajifunza mambo mengine vile vile. Vile vile kuna namna gani unaweza ukajifunza kompyuta. So kuna site nyingi utakutana nazo zitakufundisha na zitakuelimisha namna gani unaweza ukajifunza kompyuta, namna gani unaweza ukatumia vitu mbalimbali, namna gani unaweza ukajua vitu vingi. Leo nilitaka nikufundishe kitu kimoja. Leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukafuta Facebook page. Facebook page ni page ambayo Facebook waliweka maalum kwa ajili ya biashara. Mtu yeyote ambaye ana Facebook account unaweza ukafungua page hiyo, na unaweza ukafungua page aina tofauti tofauti kwa sababu ziko katika category tofauti tofauti. Najua nimeshakufundisha namna gani ya kuifungua. Leo sasa naenda namna gani ya kuifuta hiyo page ulionayo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kabla ya kuendelea ni kusubscribe kwenye channel yetu, uzidi kutupa step, to take step up. Na unapotupa step ndivyo tunapata motisha ya kufundisha wewe masuala haya ya teknolojia. Subscribe kwenye channel yetu ili tutupe motisha ya kuendelea kufanyaje kukufundisha wewe. Ni namna gani unaweza ukafuta channel yako ya website? Kitu rahisi. Unaweza ukaona hapa niko kwenye site nyingi nyingi, lakini tunaenda kufungua Facebook yetu. Hii hapa ni hii hapa Facebook yetu hii hapa, na click hivyo inakuwa inafunguka. Unaweza kuona posti za watu wengi wengi. Kwa hiyo ina depend na wewe watu uliowafollow, watu nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kufunguka hivi, utaangalia upande wako wa kushoto, unaenda kwenye channel ambayo unataka uifute. Kwa mfano mimi leo na channel naifuta hii hapa, na click channel ambayo unaenda kuifuta, inatakiwa uiclick, inafunguka kama hivyo. Hii ni channel, unaweza ukaiona kabisa. Sorry, ni page. Hii ni page unaweza ukaiona kabisa imefunguka. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kwenda, utakuja hapa kwenye setting. Una setting hivi, utaona kuna option nyingi, kuna page information, messaging na vitu vingine vingi. Wewe utashuka kwa chini kabisa, utaona ukishuka chini chini taratibu, utaona sehemu imeandikwa remove page. Remove page ndio sehemu ambayo huwa imewekwa mahususi kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufuta page yake. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, una click hii hapa. Baada ya hapo una click tena, utaona kabisa wanakuuliza kama unataka kufuta page yako. Kweli mimi nataka kufuta. Una click hivi, page tayari inafutika. Kwa hapo unakuwa umemaliza kufuta page yako. Ukija kuiangalia hapa unaona haipo. Unaona hapa haipo kwenye page zilizokuwepo, na hapo ndio tumekuwa tumemaliza kufuta page yako. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu rahisi kufuta page, haihitaji hata ugumu na haina ugumu wote, no, ni kitu rahisi kama cha dakika moja unaweza kufuta page yako. Asante kuwa na mimi, hii ndo channel yako pendwa ya myskilltech. Kama ninavyokukumbusha, usisahau kusubscribe channel yetu tupate motisha, tupate nguvu za kuendelea kufungua akaunti yako. Asante kuwa na mimi, nimeshukuru.